Ya saum al-imsaku mutlaqa, ni kujizuia tu, kujizuia kuepukana na kila aina ya kitu, basi wewe utakuwa anta saimu, wewe ni mwenye kufunga, bimaana umeweza kujizuia na kila aina ya kitu ambacho utaweza kujizuia. Mathalan, katika maneno ya Abu Ubaida akituelezea na akifasiri neno hili la saum maana yake haswa ni ipi, asema kullu mumsikin an ta'amin au kalamin au sairi, kila mwenye kujizuia aidha akajizuia na kutokula chakula au akajizuia na kutokuongea au akajizuia na kutokutembea, mtu huyu anasema fahuwa saimu, atakuwa ni mtu mwenye kufunga. Kwa hiyo utaona katika lugha ya Kiarabu maana halisi ya funga ni mtu mwenye kujizuia. Lakini funga hii tunayoitekeleza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, maana yake halisi tunaambiwa al-imsaku anil muftirat, ni mtu kujizuia kuepukana na kila lenye kufunguza. Min tulu'i alfajri thani, kuanzia inapochomoza alfajiri ya pili. Tunaposema alfajiri ya pili tunamaanisha ni ile alfajiri ya kweli. Kuna alfajiri mbili. Alfajiri ya kwanza ni ile ambayo inamzindua mtu aidha kuamka kula daku, inamzindua mtu aidha kufanya maandalizi kwa ajili ya swala ya fajr. Sasa alfajiri inayokusudiwa si hii ya kwanza ya kumzindua mtu. Alfajiri inayokusudiwa ni alfajiri ya pili. Ikiadhiniwa alfajiri ya pili, basi utakuwa umeanza muda maalum, muda mahsusi uliopangwa kwa ajili ya kuanza funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ila ghurubi shamsi, mwisho wake ni pale jua litakapozama, kukabainika kwamba jua limezama, utakuwa ndo mwisho wa funga yako katika siku hiyo. Lakini binia, tunaambiwa pamoja na nia, yani mtu akianza kuitekeleza somo kuanzia fajiri ya pili awe tayari ashaweka nia ya kuitekeleza somo hii.